Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kumwona Alikiba akitumia gari za samani au akiendesha gari za samani, na kwa kipindi kirefu tumeona Alikiba akiwa atumia gari za kawaida tu, na watu wakawa wakimzodoa na kusema kwamba Alikiba ni msanii ambaye hapati pesa kupitia mziki wake anaofanya, lakini leo hii ameweza kuthibitisha baada ya kuposti picha ambayo imemwonyesha akiwa nyumbani kwake akipokea gari yake mpya aina ya V8 ambayo imeletwa ni 0 kilomita na imeshushwa na container pale nyumbani kwake, na imeweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii na watu wakaanza kusema kwamba Alikiba wengi walikuwa wakitamani kumuona akiendesha gari hii ya thamani, na kuna ujumbe ambao Alikiba ameweza kuutoa na kuusema, na inasemekana kwamba amerusha kijembe kwa msanii Diamond Platnumz. Alikiba ameweza kusema kwamba katika mziki huu usishindane na mtu basi, lakini leo hii Mungu amenijalia nimeweza kupata gari yangu ya ndoto yangu, na gari hii nilikuwa ninatamani sana siku moja kuimiliki, na nimeweza kununua gari hii kwa shilingi milioni 400 za Kitanzania, ambapo nimeipokea leo hii. Nashukuru sana kwa mashabiki zangu ambao wameendelea kunipa support siku zote, na nawaahidi sitowaangusha. Hayo ndio maneno ambayo ameyasema msanii Alikiba baada ya kupokea gari yake aina ya V8 0 kilomita kutokea nchini Marekani, na imeshushwa kwenye kontena nyumbani kwake live, na akatuonyesha picha pamoja na uthibitisho wa gari hiyo ikipokelewa nyumbani kwake. Nini maoni yako kuhusiana na swala hili la msanii Alikiba kuweza kununua gari ya milioni 400 ambayo ilikuwa ni ndoto ya gari yake, ambayo leo hii ameweza kuikamilisha ndoto hiyo kwa kuweza kununua gari hiyo yenye thamani ya shilingi milioni 400? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama ni shabiki wa Alikiba, lakini pia shabiki wa muziki mzuri, unaweza kumpa pongezi hapo chini ya comment section. Na pia kama bado hujasubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, nikukumbushe tusisahau kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out.